Season 2. Day 28. Day 28.
Bado nasonga kibingwa, hakuna kitu na bingwa, najiamini kinoma, vita yoyote nitashinda, bingwa, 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 bingwa.
1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Give me 4. 1 2. Huyu hapo naanza. 4 1 2 3 4 4 1 2 3 4. Okay. 4 1 2 3 4 4 4 1 2 3 4. Give me 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Give me 10. 1 2 3 4 1 2. Unaingia. Ta ta. Okay, 1 2 in. Good. Back. 1 2. Good. 1 2 1 2.
Bingwa Season 2, Day 28. Day 28.
Sasa wewe mwenyewe chumbani umeonyesha watu wangapi?
Chumbani sasa wa kwanza kuonyesha wewe.
Mungu, hujaonyesha mtu yote chumbani.
Chumbani wewe Musa Max kwa sababu ni kwa macho.
Sio hujamuonyesha.
Sio nani kwa chumbani upo jalala.
Kama watu wengine wameona inakuwaje?
Sasa Sara huyo anamaanisha tena aliona. Huyo nani aliona?
Kwani tena nimemuonyesha mimi?
Afu unaye mtu mzima ovyo tukole wakati mwingine.
Ah, kumbe ina pain.
Katika hiyo sio utani, sasa hiyo tatizo.
Ah, kipindi nataka mimi kusita tu ilikuwa utani, ilikuwa kweli.
Sasa itaangalia jambo jambo. Hebu liongea kitu. Tatu tatizo. Tatu tatizo. Eti mzee Max, tatu tatizo.
Anko hilo ndio tatizo tatu. Wewe ulipokuwa unalisema, ulikuwa unalisema kama tatizo. Yes.
Amilado. Start tunaenda. Bwana mimi niko na jambo, nikamaliza tena mtu wa kwanza kama hajatokea bwana mimi nenda kwenye jumba, lakini bwana mimi changamoto yangu 1 2 3 mmoja kana madam kali hicho. Kama blaza.
Akasema nitakusaidia, mimi nakumbuka.
Wewe unakumbuka wewe?
Mimi nakumbuka.
Bwana mimi nitakusaidia 1 2 3 nikamwambia blaza Robi kweli fresh fresh. Swala imetokea nikakausha. Nilikuwa kabisa kwa nikafanya mambo yangu fresh. Jana imetokea tatizo. Kukurupuka na Max yuko huyu yuko macho, sio naye yuko macho, na sio yuko macho.
Mimi nilikuwa nawasikia sana hata
Ushasoma nikasema cha msingi wote wanajua. Nikakumbuka na Uncle Robi, nikafuata Uncle Robi mara ya kwanza, Uncle Robi na majanga njoo nikoleza. Ushaanza akaambia mimi na usingizi mzito. Nikasema huyu anakaa siniamini. Nikavua nguo nikabaki kama nilivyo. Nikabaki na boxer. Sasa nikampelekea Uncle Robi, angalia hivi na hivi, da mwanangu leo tatizo si fresh, tutaongea baadaye. Kiume hapa na kabla tunasubiri tuongee. Anakuja kunidhalilisha mbele ya Ummati Muhammad, uko saki akili. Wewe kama daktari unaweza
Hapo kama ulimfuata hivyo hapo amekosea.
Kani kwa hiyo tatu sasa tuna tatizo inahusiana vipi? Wewe uko yuko saki akili kweli.
Kali nisamee, sio mimi ni
kweli
Nisamee. Mkali nisamee.
Kweli umenizingua hapo. Hii tuongee tu.
Sema mkali na wewe unatafuta content kupitia Uncle Robi. Hiyo iko wazi.
Content brother Milado, hiyo sio content.
Milado kiponza.
Wewe unajua sasa hiyo ni tatizo.
Milado kiponza sana mtoto.
Au unasemaje Sema ukweli.
Kiponza vipi? Ngoja, wewe
unajua sasa hiyo ni changamoto. Tujabali kaniambia bwana mimi kana kawaida hizo kawaida.
Sababu bado endelea kuonyesha kwambia kausha tutaongea baadaye.
Niombe msamaha nilizike.
Samahani.
Hapo sawa. Ningekutaja.
Kutikavu la bingwa. La bingwa.
Mungu saidie, Mungu saidie, Mungu saidie. Jesus Christ. Sawa. Mtu wa kwanza namweka Robi. Namweka Robi kwa sababu Robi kuna tatizo ambalo mimi ninalo, maana yake kuna tatizo ambalo mimi ninalo, tatizo kama tatizo ambalo nilimwadisiaga mimi nina tatizo. Wakati mwingine ninapokuwa na umri huu, lakini kuna muda naotaga ndoto nyevu zile. Yeye akaniambia, da mwanangu, iko tatizo watu wengi wanalo, ila kama sina tatizo nitakwambia. Ambaye ndio maana leo sina mtoto. Akaniambia poa, ikitokea siku utaniambia. Akamwambia basi sawa, tatizo. Jana sasa usiku wa jana kuamkia leo, maana yake nikaota zile ndoto, wazungu wakatoka. Kwa mtu wa kwanza kumwambia yeye, akamwambia mwanangu wewe una shughuli tayari. Iko da basi poa, tongana leo tukiamka tukwambia poa. Nimechukua kama tatizo, lakini sasa hivi tumekaa pale tuko na watu wote, yeye analianza kulitangaza bwana jana hivi na hivi, nikamwambia ile sasa tatizo mbona alisema kwa watu hivi na hivi. Kwa hiyo kibinadamu, kwa sababu tatizo nimejisikia vibaya. Kwa hiyo ndio sababu ya kwanza kumweka mimi Robi kutikavu. Lakini mtu wa pili ambaye anamweka kutikavu leo, anamweka Milado. Anamweka Milado kwa sababu Milado nilivyomsoma anatumia madada tofauti tofauti kwa ajili ya kutengeneza content ili aonekane mwema sana kwenye jumba la bingwa. Maana yake alimtumia Rizi, alimtumia Sheri, sasa hivi kwa sababu ameambiwa kae mbali na Sheri, naona anamtumia Mariana, Unaona bana. Hiyo so namweka Miradi kwa sababu hiyo. Lakini sababu nyingine namweka DJ Smash. Namweka DJ Smasher. Namweka DJ Smasher kwa sababu katika uongozi wake amejikuta amegombana tofauti tofauti kutokana na lugha alikuwa anaitumia kwenye uongozi wake. It was not 100% polite language. Wakati mwingine alikuwa anatumia commandment kutokana na cheo au unahodha aliopata tukiwa mjengoni. Hao ndio watu watatu ambao leo nimeweka kutikavu. Asante Anko Bingwa.
Kutikavu la bingwa la bingwa.
Mtu wa kwanza ambaye mimi namweka kutikavu ni Nasra Noti, na sababu ya kumweka kutikavu naweka Nasra Noti, na sababu ya kumweka Nasra Noti kwa sababu imefika kipindi ni mtu ambaye alinikwaza sana siku ambayo mimi nilikuwa na njaa na nimetumia dawa na ninasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Kumefika muda namuomba chakula, ana maandazi ameyaficha na ana chapati ameificha, afu alikuwa anakaanga tena chapati nyingine, namuomba, naomba hata nusu tu nile kwa sababu mimi njaa imenizidi. Akawa alininyima mpaka baada ya washiriki wenzangu kumsema sana ndo akanipa. Mtu wa pili ambaye namweka kutikavu ni Eunice. Mweka Eunice, na sababu ya kumweka kutikavu ni mtu ambaye hana ushirikiano kwenye masuala ya kupika. Yaani mtoto wa kike lakini kwenye masuala ya kupika huwa anajiweka mbali sana. Sasa naona kama kikaa kutikavu kidogo itamkumbusha nini kimemleta humu ndani, majukumu yake, yani kwa kifupi. Mtu wa tatu namweka Bestina pia, kwa sababu Bestina naye pia ni mtu ambaye anajiweka nyuma sana na wenzie, ajichanganye na nini. Kwa hiyo naona kama kikaa kutikavu kidogo inaweza kumuamsha na kumkumbusha kwamba wewe haupo humu ndani, watu wanataka activity, watu wanataka content. Kwa hiyo unapokuwa unajitenga au unalala muda mrefu, itakuwa kama imemkumbusha na kumrudisha kujua nini anatakiwa kufanya.
Ah, mbona faster sana sasa una majini na kichwa.
Mpaka sasa nahesabu kura zangu.
Oho, aha.
Na kura 5 zisizopingika mpaka sasa.
Umeelewa? Nasemaje?
Ah, familia.
Tuko 22.
Mimi? Ah, wewe tafadhali.
Tuko 22.
Utaniua.
Sasa tunajipanga.
Fika.
Tunatajana live. Tunahakikisha kila mmoja katajwa mara moja moja tu.
Hata kilo sijarudisha.
So akija kupiga hesabu anaona Mirado mara moja, yani kila mtu mara moja.
Hata rangi bado sijarudisha.
Aha.
Takufa.
Kwa hiyo hawezi kujua.
Mkitaka ni wale bila kuamka.
Hivyo hivyo.
Jilalie zangu mimi.
Tu hivyo hivyo hamna kusaliti. Sababu sina.
Jamani.
Umeelewa? Kwa tunakuwa tumetajia mara moja moja tu.
Aha. Tauana.
Kwa unakuta umetajwa mara 21. Eti mara 21.
Yaani wachukua na begi lako nenda. Shei, namba ilishuka.
Ili. Chukua, si unataka nikae uchi.
Basi jifunike. Nilikuwa nataka uninyime nikunyooshe.
Unanitafutia sababu, najua hiyo, nimeikwepa.
Kutikavu la bingwa la bingwa.
Wa kwanza Robi Platinum. Robi kuna siku mwenyewe alikiri kwamba anaomba tumtaje aingie kutikavu kwa sababu amechoka kukaa mjengoni. Kwa hiyo nikasema kama ni hivyo basi sawa, nitamwakilisha, nitamtaja. Na nimemtaja leo kwamba yeye mwenyewe aliomba kuingia kutikavu. Wa pili Wongri. Sikupenda tu uongozi wake pindi alivyokuwa anaoza. Kuna vitu alikuwa hatendi sawa, yani hakwenda kwenye haki na usawa. Alikuwa anapendelea upande fulani, upande fulani haufanyi sawa. Watatu na wa mwisho. Watatu na mwisho ni Nasra Noti. Nahisi ni mpinzani wangu. Yaani atakuwa kikwazo sana kama Tukiendelea kubaki wote sehemu moja kwa sababu ana vitu vyake na mimi na vitu vyangu. So ushindani utakuwa mkubwa sana, tutaendelea sana kushindana. Itakuwa sio kitu kizuri sana, lakini ingawa ni kitu kizuri kwa sababu ni mashindano. Na mashindano yanataka hivyo. So watu wangu ni hao: Robi, Wongli na Nasra Noti.
Kutikavu la bingwa la bingwa.
Mimi mtu wangu wa kwanza ni Sabrina. Sabrina namtaja kwa sababu baada ya ile siku ya kumsanua mtu, kuna maneno maneno alianza kusambaza ambayo sio ya kweli. Pia kuna maneno ameenda kaenda kumwelekeza jana kwamba mimi nimewahi mtongoza, nimewahi tuma watu kwamba wampelekee ujumbe kwamba nampenda, kitu ambacho mimi sijawahi fanya kwa Sabrina. Mtu wangu wa pili ni Robi. Namweka kutikavu sababu ni mtu ambaye anasambaza maneno ambayo hana uhakika nayo. Yaani anaweza akapiga story na mtu au akachukua tu maneno kutoka kwa mtu bila hata kuwa na uhakika nayo, anaanza kuyasambaza. Na mtu wangu wa tatu ni Hans Popa. Hans Popa namweka tena kutikavu kwa sababu ni mtu fulani hivi ambaye anapenda ugomvi, alafu sometimes unaweza ukaongea naye kitu fulani mkakimaliza, lakini bado anakiwekea moyoni. Kwa hiyo ni mtu fulani hivi ambaye mimi kiukweli siivani naye, kwa hiyo nampendekeza tena aingie kutikavu.
Kutikavu la bingwa la bingwa.
Kwanza kabisa nitamtaja Jesus. Okay, kwanza kabisa nitamtaja DJ Smasher. Sababu ni kwamba ni mvivu katika kila sekta, kwenye mazoezi, hata katika activity za ndani. Yaani sio mtu ambaye anajichanganya, anajishughulisha. Yeye ni at least, yani alipopewa hivi uongozi ndo ile tu kutuma, kufanya hivi, kufanya hivi, lakini sio mtu wa kusema labda atajituma hiki kwenye mazoezi, ataonyesha juhudi nini. Hakuna. Kwanza. Wa pili nitamtaja Eunice. Sababu still bado anajiona yeye ni special, anaona wengine kwamba hamna mnachojua, hamna kitu. Mfano mzuri, lini ile juzi kati Sabrina alimwambia kwamba una zamu ya kupika jikoni, akamwambia si ndo mlivyoamua, sawa. Alafu Sabrina akamwambia umekuwa mtu wa kukimbia jikoni kila siku. Yeye akarusha mpira kwa Sheri akasema street children bwana wana shida sana. Kwa hiyo hicho inakuwa sio kitu kizuri kumwambia mwenzio street children, kwa sababu sisi wote ni binadamu hapa na kila mtu ametoka kwenye familia tofauti tofauti. Hiyo ni sababu kwa huyo. Sababu nyingine ni kwamba amekuwa mtu ambaye anawakwaza watu tofauti tofauti, kwa sometime kwa makusudi. Hivyo mtu wangu wa tatu namweka Sheri. Amekuwa naye ni mtu ambaye wa kujiona special, mtu wa kudharau wengine kama best friend wake anavyofanya, kuwaita watu wengine cheap, watu wengine au street children hivyo. Hayo ndo majina yangu matatu.
Yaani mfano labda umeenda umemtaja labda Milado, Hans Popa, labda na Sheli. Ukishamaliza unaambia mwite Sheli. Sheli bana kaenda kamtaja labda Eunice Wongli na Smash. Ambaye mwite Smash.
Yaani unawataja mmoja wapo naambia umuite. Au nimekuelewa? Nimekuelewa. Na mimi nataka matukio hapa. Mimi nimemwita Chweni, toka katika watu watatu Chweni nimemtaja.
Unganisha.
Sikutaja. Mimi kwangu imekoseka. Kula yangu imeharibika, za kula za mimi zikuharibika. Za mimi za kula za kuharibika. Uje kuongesha matukio hapa. Za mkali za kusema ukweli, za kuongesha matukio.
Mimi nakupa ya.
Kwa hiyo Lizi kaja kumuita.
Yaani lazima utumie akili sana. Sheli sana kuja. Atakataja utaona. Wewe utasema yeye.
Kuanzia hapo ndo nitaanza kuongesha matukio.
Haya, unganisha kwanza hapo.
Nitajua kabisa mimi nishataja mara ngapi nitajua.
Dada, sijamuita Chacha.
Si umemwita Chachu?
Au kamuita Robi. Robi kaniita mimi. Mimi nimuita Keni.
Keni kaniita mimi. Mimi namuita Sheri.
Na wewe umuita Sheri.
Tuone Sheri namuita nani?
Yaani naona kabisa mfumo wa sasa ni mfumo wa popote.
Sawa.
Na wewe ukishtuka hivi.
Mimi nimekaa
Kuna mtu kuta macho mnaangalia. Bro, vipi?
Yaani unabidi utumie akili nyingi sana. Chasi mia milani. Mara nyingi mimi naongea kama masiala. Ushataja anko bingwa atumie akili, atumie nguvu.
Katika wale watatu wataja.
Katika wale watatu waliowataja. Mbona mmoja?
Mimi mbona sijaambiwa katika watatu wangu niliowataja?
Tunajuaje huwezi kukubali?
Huwezi kukubali.
Huwezi kukubali basi.
Bingwa Season 2. Day 28. Day 28.